Your Excellency, sisi watu kama watu ya Isiolo tumesema hatuwezi ruhusu maandamano ndani ya Isiolo Town, haitafanyika under my watch. Ule atajaribu, umesikia speaker akisema hatutaki kuongea hapa ndani kwa hii mahali. Na ya mwisho, Your Excellency, unajua sisi ni watu ya Nairobi. Mimi nimechaguliwa Nairobi miaka 15 bila kuanguka break, bila breaks, 15 years. Kama Nairobi mambo haijafanyika vile nataka, ukitupatie ruhusa tuende tukukusaidie huko, tuhakikishe huko pia Nairobi maandamano haifanyiki. Kwa sababu hata kama katiba inapatia watu ruhusa ya kuandamana, pia katiba inachunga sisi tuweze kuendelesha biashara zetu. Wewe kama unabeba mawe, hiyo si peaceful demonstration, hiyo si peaceful picketing, hiyo ni violence, hiyo ni economic saboteur. Your Excellency, tupatie ruhusa nichukue Waturkana kama 300 hapa, niongeze Wasamburu, twende huko kidogo Nairobi, tuhakikishe hakuna mtu anazuia mwingine kufungua nini. Kwa hayo mengi na machache, Your Excellency, wacha nikukaribishe.